Tuko na wataalamu hapa kwa ajili ya kutudadavulia. Uzuri katika baadhi ambao Salma ameongea nao, kuna ambao wanasema hawajafanikiwa. Sasa natamani leo tuwaguse wote wenye kusubiria mwisho wa mwezi na kuna wale ambao kila siku wanaingiza kipato, lakini bado kwenye swala la kupanga na matumizi hapo ndo kidogo kuna mtihani. Tuanze na Kelvin. Ni vitu gani unapoanza mwaka pengine tuseme, kwa sababu ndo tunaelekea huko kuanza na tunaumaliza huu, ni vitu gani vya kuzingatia wakati unataka kupanga malengo yako?
Vitu vya kuzingatia wakati unataka kupanga malengo. Jambo la kwanza ni kwanza tuseme ni muhimu kwanza mwaka unapoanza uwe na malengo ambayo yanakuongoza. Na mara nyingi kuna watu ambao wamekuwa wakisema kwamba mwaka unapobadilika zinabadilika namba tu. Ukweli sio kwamba zinabadilika namba tu. Mafanikio yoyote yale huwa yamefungwa kwenye muda. Lakini pamoja na kwamba tarehe zinabadilika, namba zinabadilika, lakini saikolojia pia huwa inabadilika. Mara nyingi mwaka mpya unapoanza, watu wengi watu tunaanza na malengo, watu wengi tunakuwa tuna matarajio, na watu wengi watu tunasema kwamba huu ni mwaka wangu. Sasa kuna vitu ambavyo unapaswa kuvifanya unapokuwa unapanga malengo. Na wengi huwa hawana malengo, wengi huwa wana matarajio, lakini pia wengi huwa pia wana matamanio. Yaani unakuta kuna mtu anasema huu mwaka nitakuwa na pesa nyingi, huu mwaka lazima nianzishe biashara, huu mwaka.
Kwa hiyo hapo linakuwa ni lengo ama ni matarajio?
Yani anakuwa ni matamanio tu. Yaani mtu anatamani huu mwaka.
Ili liwe lengo.
Sasa ili liwe lengo, kuna sifa ambazo inabidi liwe lengo. Ili liwe lengo, kitu cha kwanza inabidi liwe wazi. Usiseme tu mwaka nataka kutengeneza pesa nyingi. Lazima uweke iwe wazi kwamba huu mwaka unahitaji kutengeneza pesa kiasi gani, na hicho kiasi ni lazima ukiweke kwenye muda maalum. Usiseme kwamba huu mwaka kila mwezi nataka niwe natengeneza shilingi 800,000, lakini ina maana hapo tayari imeanza kupata sifa za malengo. Lakini sio kusema tu nataka kupata shilingi 800,000, ni lazima uweke mpango mkakati wa kuweza kufikia ile shilingi 800,000. Kwa hiyo lazima iwe kwenye muda, usiseme tu mwaka nataka kupata pesa, lakini pia ni lazima yawe yanapimika hayo malengo yako. Usiseme tu kwamba nataka kutengeneza pesa nyingi, ni kiasi gani? Kwa sababu kama ni pesa nyingi, hata shilingi 10,000 kwa mtu mwingine ni pesa nyingi. Kwa lazima liwe wazi, lakini lazima pia uweke mpango mkakati wa kuweza kufikia ile shilingi 800,000. Wengi ambao huwa watimizi malengo, anakuwa na matarajio tu ya kupata pesa nyingi, lakini hajui ataipata vipi, na maana hajiwekea mpango mkakati wa kuweza kufikia kile kiasi cha pesa ambacho anakitaka.
Amina, matarajio na malengo ni vipi huyu mtu anaweza kutenganisha ama aweze kutambua kwamba haya ni matarajio, haya ni matamanio na haya ni malengo, naweza kuyafanikisha vipi?
Kama alivyosema Kevin, matarajio ni yale tu unatamani, lakini haujayaweka rasmi, yani unakuwa hujarasimisha. Na hatua
Hapa hapo kwenye kuiweka rasmi, tudadavulie pia, yani yanakuwaje rasmi? Mara mwingine akishasema hivyo ndo anaona kwake ndo malengo alionayo.
Okay. Kwa kuwa rasmi, kwanza unatakiwa uyaandike, yasibaki kichwani. Wanadamu tuna mengi. Naweza asubuhi nikawa na matamanio, jioni nikaa nimesahau, maana mchana kuna kitu kilipita kikanitoa kabisa kwenye reli. Kwa hiyo wanasema andaa listi yako ya mambo yote ambayo unatamani ndo matamanio yako sasa, kwamba mimi kwenye maisha yangu ningependa hili na hili, na usiogope kujaza listi. Acha iwe ndefu, kwa sababu hatuendi kuyatimiza yote kwa wakati mmoja, ila tutaanza moja moja mpaka yote yatatimia. Kwa hiyo kule kuliandika, alivyosema Kevin, kulipa muda, alafu kuliwekea mkakati. Mi nataka mpaka mwisho wa mwaka huu unaokuja mpya, kwa mfano, niwe na milioni 12 kwenye akaunti yangu, au niweze kununua hisa kwenye kampuni fulani zenye thamani ya milioni 12. Hiyo tumejua. Uzuri umesema ni kwa mwaka mzima, tumejua mpaka kile kiwango. Na pengine hata kampuni umeweza kusema mimi natamani labda kwenye banking au kwenye biashara au kama ni manufacturing kwenye makampuni. Alafu baada ya hapo sasa kuwekea mkakati ni kwamba hii 12 haiji kwa siku moja, ila kila siku niweke shilingi ngapi, ni save shilingi ngapi, mshahara wangu ukiingia tu kila mwezi kama ni 12, ina maana kama naweza kila mwezi ni milioni 1. Na ikibidi hata kwako isiingie, nenda benki mwambie standing order, mi naomba unikate, kwa sababu zikiingia huku najua sitapeleka. Unajua eh? Kwa hiyo kitu kingine muhimu pia, jiangalie wewe ni mtu wa aina gani. Wewe ni mtu wa, tunajifahamu. Sema uzuri hatujiambii ukweli, huwa tunajidanganya sana. Kwa hiyo yani ili tuanze kufanikiwa, tuanze kujiambia ukweli. Mimi natumia
Amina, hapo kwenye kujidanganya ndo kuna kupelekea malengo yasitimie.
Yes. Unajijua kabisa Huwezi sio wa kuweka akiba, huwezi kuweka akiba, yani sio mwaminifu kwako wewe mwenyewe. Na mimi nimesema nataka kuweka milioni 12, nimeona pengine ajira pekee haitanitosha, lakini najua kupika keki. Nikitoka saa 10 kazini nyumbani moja kwa moja nikapike keki niuze. Wewe ndio kwanza unamtafuta shosti yako, mmeenda Kinondoni.
Mm.
Utapika saa ngapi hizo keki?
Mm.
Utajaziaje ile milioni 1? Kwa hiyo hatui wa kweli kwetu sisi wenyewe. Pia hiyo ni sababu kubwa ya kutokutimiza malengo.
Mhm.
Kwa hiyo ukishakuwa mkweli kwako, alafu umeshaliwekea mkakati, umejua unahitaji kufanya kitu pembeni, basi anza kufanya.
Mhm.
Alafu uwe unajipima kadri muda unavyoenda, na karibia au nimetoka kabisa kwenye reli.
Unavyoenda.
Na hiyo pia kwa kuanza kurasimisha, mtafute mtu unayemwamini, muhadithie, mwambie.
Mhm.
Sasa usiwaambie wale wengine ambao watatuchangia tutoke kwenye hayo malengo, tuwaambie ambao tunawaamini na tunajua kabisa wanatutakia mema. Kwa sababu gani? Atakuwa anakukumbusha, tunasema accountable, atakuwa vipi?
Mhm.
Unajua anayekukera, lakini anakukera vizuri.
Mm.
Mimi mwenyewe pia kuna baadhi ya watu wananikera, huyu ananikera, lakini ananikera kwa manufaa yangu, ananikumbusha mara kwa mara.
Mhm. Yako. Mm.
Kwa kweli hapo ni ngumu sana kushindwa kutimiza malengo yako.
Mhm.
Nilichotaka kumuuliza amejibu. Make Kevin, nakumbuka alisema malengo yako lazima uyaweke wazi.
Amekijibu.
Nikataka kudadavue kidogo kwamba wazi kwa hilo kuweka mchanganuo kwamba anahitaji hiki na hiki kiwe mwenyewe au mshirikishe mtu pembeni, ndio ule wazi ambao kwa anahitaji kumuuliza. Dada naona amejibu vyema.
Kwa mfano mimi nimesema nadhani Christmas ikishapita hapa, mimi mwenyewe binafsi nataka niandae kitu kinaitwa vision board ya kwangu mwenyewe. Nataka niyaweke malengo yangu. Kama pale wakati napita nimeona bango mmesema nini mmeandika pale, nataka niweke bango, yani bango la malengo yangu. Sema nitaweka chumbani kwangu, mahali ambako kabla sijalala naona, kabla sijaamka naliona.
Mhm. Mm. Unaliona. Toka.
Kwa hiyo nitasema kama mimi napenda kusafiri, kwa hiyo mwaka huu unaokuja nataka niende nchi gani, ikibidi kama kuna picha nikaipate, niiprinti, niiweke pale ili ubongo unase.
Ngoja kwa Kelvin.
Ndio.
Mwenzangu Salma ambao wamekutana nao, kuna ambaye anasema mwaka huu kwake kidogo kuna aliyotimiza, kuna ambaye hajatimiza, na sababu anasema kuna dharura zilijitokeza ikabidi atoe ile pesa.
Ndio.
Unaweza mkatusaidia hapo kutupa mkakati kwamba ninapoweka hiyo akiba pengine iwe katika mifumo ipi, kwamba niwe na akiba ya dharura, akiba ya jambo fulani ninalolitazamia kulifanya, pengine ada za watoto. Yani hii akiba ama haya malengo unapoweka pia na hizo akiba ziwe katika mtindo upi?
Asante sana. Kwanza nianze, dharura huwa zipo. Yaani hata tunapokuwa tunapanga malengo, dharura huwa zipo. Sasa unapokuwa unaweka malengo sasa kwenye dharura, tunazungumzia malengo ya kifedha, kwa sababu ni lazima zile dharura zinaingia. Na mara nyingi napokuwa nasisitiza watu kupanga malengo, hasa hasa yale binafsi, unapaswa upange malengo yako kama vile ambavyo taasisi au makampuni huwa yanafanya kazi. Unajua ni vyepesi sana kwa labda tuchukulie mtu mmoja unakuta ni mhasibu, labda ni mhasibu wa taasisi, lakini pia ana familia yake, au labda yuko yeye mwenyewe peke yake. Unakuta akipewa shilingi milioni 10 labda za taasisi, anaweza akazigawa vizuri, na kwenye milioni 10 ya taasisi ikatosha labda kwa miezi 5. Kwa mwambie hii milioni 10 ilipe mishahara, ifanye sijui matumizi yote ya kwenye taasisi ikatosha. Lakini ile milioni 10 akipewa yeye mwenyewe, na kwamba na kwenye taasisi pia zinatokeaga dharura, lakini anaweza akazibalance, akatenga mfuko wa dharura, akatenga mishahara ya wafanyakazi, labda kama chakula kinatolewa kazini, vyote vikapewa. Lakini sasa kwa sisi ambapo huwa ni watu binafsi, unakuta huyo ni mhasibu, yuko kwenye shirika, yuko kwenye kampuni, yuko kwenye taasisi, lakini yeye mwenyewe akipewa milioni 10, labda wakamwambia ipange kwa ajili ya miezi 5, lakini afuatiliwi, unakuta inaisha ndani hata ya mwezi mmoja tu, muda mwingine hata wiki 2 tu, unakuta hiyo pesa imekwisha.
Tunakwama wapi hapo?
Sasa ni kwa sababu sisi wenyewe kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, tunaongozwa na matamanio, na matamanio ndio mara nyingi yanafanya mtu usitenge pesa kwa ajili ya dharura, kwa sababu unapokuwa unatenga pesa kiasi chochote tu kile ambacho unakitenga ni lazima uweke na mfuko wa dharura. Tunaingia mwezi wa kwanza, muda sio mrefu, kuna watu hapa ndio misemo itaanza kwamba oh, kuna ada. Ada sio dharura, ile ni kitu ambacho mtu ulikuwa unafanyaje, unajua kabisa kwamba mwezi wa kwanza ipo. Unakuta kuna familia nyingine
Hivi na ada inafaa iwe katika fungu gani wakati unaweka pengine akiba?
ada huwa tunaweka kwenye matumizi ya lazima.
Mm.
Ile ni ya lazima.
Mm.
Tunapozungumzia ada Ingia kwenye kodi, watu wanalipa kodi mwezi wa kwanza, au ni matumizi ya lazima ya kabisa.
Mm.
Unajua kabisa kwamba ada lazima itakuwepo, lazima watoto waende shule, lazima chakula kipo, lazima kodi utalipa, ni matumizi ya lazima. Tunapokuwa tunazungumzia sasa mfuko wa dharura, ndio kama vile kuna magonjwa inakuwa inatokea, kuna mafuriko inakuwa inatokea, hayo ndio vitu ambavyo havipo. Kuna vifo vinatokea kwa watu wa karibu, lazima utasafiri, lazima utaenda mbali, hivyo ni mambo ambayo ni ya dharura. Kwa hiyo lazima tutenge mfuko wa dharura. Sasa mara nyingi ambavyo watu hatutengi mfuko wa dharura, tunadhani kwamba kila kitu kitakuwa kiko sawa. Kwa hiyo lazima utenge mfuko wa dharura, na mara nyingi inaweza ikawa ni ngumu sana kuwa na nidhamu kwenye mfuko wa dharura, au kwa sababu unajua kwamba vitu haviwezi vikatokea, lakini unaweza hiyo hiyo dharura ukaiweka sehemu ambapo ni ngumu sana wewe kuweza kuifikia, hata kama sio benki, lakini pia unaweza ukawa na alizungumza mwenzangu pale accountability partner ambaye anaweza akawa na kuongoza kwamba unakuwa labda una account maalum ambao unaweza kuwa una sign wewe, lakini pia mwenzako anayo sign, ambao ukitaka kutoa pesa tu lazima yule mwenzako awepo. Kwa hiyo anaweza akawa na access kweli, hii hapa ni dharura kweli. Kwa kama ni dharura kweli, nitakwenda, utasaini na yeye atasaini, mtaweza kutoa ile pesa. Ndio.
Je, kupanga malengo mengi sana ndani ya muda mfupi ndo chanzo pia kimojawapo cha kusababisha mtu asitimize malengo hayo?
Ndio, ni kimoja wapo, kwa sababu kwanza tunahitaji focus na jambo ambalo ndio.
Kelvin, ngoja kwanza. Kelvin, subiri kwanza. Amina hapo amesema tuyaandike hata kama ni mengi kiasi gani.
Ndio.
Florence naye amegusa hapo hapo. Sasa wakati Florence anasema kuwa na mengi ndio kikwazo cha kutokuyatimiza, Amina ametuambia tuyaandike mengi, tumweke sawa mtazamaji hapa.
Anataka kupata
Sawa.
Inakuwaje?
kiwewe.
Alichosema lazima tuiandike, hata kama unajua watu wengi tuna malengo mengi, unaweza ukaandika yote. Malengo ni vizuri pia kuwa na malengo mengi, lakini unapokuwa unatimiza malengo ni lazima angalau uanze na lengo moja moja. Kwa nini unakuwa na lengo moja moja? Unapofanya vitu vingi kwa wakati mmoja, kwanza utakosa focus ya kuweza kufanya kitu kimoja, lakini unapofanya vitu vingi kwa wakati mmoja hautaweza kutoa nguvu ya kila kitu. Lakini unapofanya kitu kimoja kwa wakati mmoja utatoa nguvu yako yote, utatoa akili yako yote, lakini pia inahitajika rasilimali. Na kisaikolojia iko hivi, unapofanikisha lengo moja inakupa nguvu na hamasa ya kwenda kwenye lengo jingine. Lakini unapofanya vitu vingi, kwanza unaweza ukachanganyikiwa, hujui ushike hiki, hujui ushike hiki. Kwa mwisho wa siku unakuta hakuna kitu chochote kile ambacho unakifanya. Ni kama mwanafunzi. Mwanafunzi wote tunaanza na vitu vidogo ambavyo vinampa confidence. Moja kujumlisha moja akipata anasema kumbe na mimi hesabu naiweza. Unampa 5 kujumlisha 5 anaiweza, anaenda anapanda taratibu. Lakini ukimwanzia 100 kujumlisha 250 kamshinda, anajua hesabu huwa ni ngumu. Kwa hiyo ni lazima aanze na kitu kidogo, na mara nyingi pia ni vizuri hata kwenye malengo, ukianza na lengo ambalo ni jepesi, hasa inakusaidia wewe kukupa moyo, lakini pia kukupa motivation ya kuweza kufanya yale mengine na kwa ukubwa zaidi.
Kwa Kelvin sana kusema mshika mawili moja mponyoka, kwa tuanze taratibu mpaka tuweze kufikia malengo.
Yeah.
Mtazamaji, tupate mapumziko afu punde tutarejea.
Amina, nidhamu, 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 nidhamu ya fedha, nidhamu ya fedha imerudiwa pale na watazamaji. Ni vipi mtu anaweza akawa na hiyo nidhamu tunapozungumzia nidhamu ya fedha? Kwa mtu ambaye anapanga lakini pia anataka kuyatimiza malengo yake.
Okay. Nidhamu ya fedha kwanza pia itatokana na malengo yako. Yana kutouch kwa namna gani? Unajua hata pale nilipokuwa nimesema kwamba tuandae listi ndefu, ile ilikuwa sisi huwa tunaita kama jumla, listi ya ujumla. Kwa sababu baada ya pale inabidi uyagawanye malengo yako, kwa sababu malengo pia, kabla ya kurudi kwenye nidhamu ya fedha, malengo tu sio fedha kila wakati. Kuna mtu ana malengo ya kiafya, kuna mtu ana malengo hata ya kiimani. Labda mwaka uliopita nimeona nimekuwa sana mbali na Mungu wangu, this time nataka nijitahidi niwe karibu, labda nitaanza unajua kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi tuyagawe makundi angalau manne, alafu kwenye kila kundi, kwenye ile listi kubwa ukachague manne ama matatu ambayo unataka kuja kuyaweka kwamba kwa sababu huwezi kuahirisha imani kwa sababu unatafuta hela. Vitu vinabidi viende sambamba. Kwa hiyo inabidi uchukue kuta kwenye ile listi kubwa, unakuja unapachika kwenye ile makundi ambayo wewe mwenyewe unayaona unayahitaji. Then baada ya hapo sasa ndo swali la kujiuliza, kwenye listi kubwa, kwa nini haya manne? Ni nini? Kwa sababu itakuwa kuna kitu sana, ama kukamilika kwake kutamaanisha kitu kikubwa kwako. Mimi nishakutana na watu hapa katikati ndani ya hizi siku kama wiki hivi, anakwambia nina hela yangu iko benki, aje mjumbe, aje babu, bibi yake na babu, sitoi. Yani kwa sababu anajua ameikusanya kwa muda gani, ana lengo lake nini. Hata uje una shida gani, kama nitakukopea lakini siendi kuchukua ile, kwa sababu nyuma ya ile hela kuna kitu anataka kwenda kukiona kinakuwa kweli.
Sasa likiwa jepesi ambalo halikusukumi, pengine sio ambalo unalitamani sana, utasema kesho. Sababu pia wanadamu tuna hiyo. Nimemwona hata katika wale waliohojiwa, mwingine kasema mwaka huu haija, mwaka kesho. Kwa hiyo tunapenda kupeleka vitu sana kesho.
Kesho.
Kwa hiyo tuweke malengo ambayo kweli yanamaanisha kitu kwenye maisha yetu. Lakini mbali na hivyo, kama unashindwa kuwa na nidhamu ya fedha, ndio maana tupo, inabidi watafute wataalamu. Vitu vingine jamani ni kama sometimes kama ugonjwa. Kaa chini, funguka kwa mtu. Mwambie mimi na tatizo hili na hili na hili. Hata nikiweka hela kila saa naichungulia iko, yani kila yani naenda kuitoa, unakuta maximum imekaa mwezi, anashindwa. Kwa hiyo mtu kama huyo inabidi ukae naye uanze kujua hata pengine alilelewaje, ana imani gani na masuala ya fedha, nini ameambiwa kwa muda mrefu. Labda sisi tumetoka familia ya kimaskini, siwezi kubadilika. Yani tuna vitu vingi tunajiambia, kumbe bila kujua vinaenda kuathiri hata namna ambavyo tuna deal na mambo ya fedha, na inaenda kuaffect nidhamu yetu ya fedha.
Kelvin, Amina hapo amezungumzia kwamba kuna mwingine anaweza hata iweje pesa alionayo hawezi kuchukua, anaweza akaenda kukopa. Ni kwa namna gani hii mikopo pia inaweza ikawa chanzo cha kutukwamisha katika kufikia malengo? Maana sasa unatakiwa ukalipe huku, ama mikopo nayo ni sehemu ya kutufanikishia malengo yetu.
Ya, mikopo ni sehemu ya kutufanikishia malengo yetu. Kwanza tunapokuwa tunazungumzia mkopo, niseme kabisa kwamba mikopo sio mibaya, lakini kitu ambacho ni kibaya ni madeni. Na chanzo cha madeni mara nyingi ni mikopo, na madeni ndio kuna madeni mazuri na madeni mabaya. Sasa tunapokuwa tunazungumzia mtu kwenda kukopa, mtu anaweza akakopa akaenda kuzalisha, lakini kuna mtu anakopa anaenda kutumia tu. Sasa tunapokuwa tunazungumzia mkopo, sio kila mkopo ni deni. Kwa mfano mimi leo naweza nikatoka hapa nikaenda kwa dada Amina labda kwenye taasisi yake nikakopa labda shilingi 200,000. Nimekopa shilingi 200,000 kwa sababu kuna mzigo ambao ninaagiza China. Nikamwambia dada, mimi nitakurudishia labda tarehe 3 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo nimekopa leo tarehe 17, kesho tarehe 18 nitakuwa sina deni, nina mkopo. Lakini ikishafika tarehe 3, tarehe 4 sasa ile siku imeshapita, tayari inakuwa ni nini?
Deni.
Inakuwa ni deni. Kwa hiyo sasa ule mkopo wangu ulikuwa ni mkopo mzuri, lakini tunapozungumzia madeni, madeni yote ni mabaya. Hata kama ilikuwa ni kwa lengo zuri, lazima uweke mkakati wa kuweza kulipa. Kwa hiyo tunasisitiza mara nyingi unapokuwa unachukua mkopo, mkopo uchukue kwa ajili ya lengo la kuzalisha. Na tunapozungumzia kwenda kuzalisha, sio unachukua mkopo unaenda kuzalisha kwenye kitu ambacho haukielewi au kwenye kitu ambacho hauna maarifa nacho. Tumekuwa tukiona watu wengi siku hizi kuna fursa nyingi unaweza kukuta labda za mtandaoni. Mtu wamekwambia tu labda weka shilingi 100,000 kesho utapata shilingi 200,000. Weka shilingi, yani kwamba unataka leo shilingi 100,000 kesho utapata shilingi 200,000. Hao watu hawajui, haujui ofisi zao, haujui pesa inazalishwaje, haujui ni kwa nini wasizalishe za kwao wazalishe za kwako, lakini wewe unaenda tu unaweka. Sasa umekopa pesa umeenda kupeleka sehemu ambapo hauna maarifa nayo. Ina maana kesho na kesho kutwa hiyo mitambo ikizima, ina maana tayari umeingia kwenye madeni ambayo ni mabaya. Lakini pia kwenye mkopo, unapochukua mkopo, labda kwa mfano mimi nafanya biashara, ile biashara ambayo ninaifanya unakuta labda ninapata oda nyingi, labda ni msimu wa sikukuu. Huu msimu wa sikukuu ninauzaga nguo, lakini sasa hivi naona wateja wapo wengi na kila siku napigiwa simu kwamba jamani nahitaji suti, jamani nahitaji gauni kwako alipo, lakini tayari una wateja wengi na hiyo biashara umeifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo kutoka kwenda kuchukua mkopo ili ndio ukachukue mzigo kwa ajili ya kuzalisha ule mkopo, tunaweza tukaita kwamba ni mkopo ambao ni mbaya.
Bye.
Tatizo la watu wengi sana tunachukua mkopo kwenda kushona sare. Ili kipindi cha sikukuu ndio kipindi ambacho mtu anataka kuvaa nguo mpya, mtu anaenda kuchukua mkopo, anaenda kufanya sherehe ya kipaimara, mtu anachukua mkopo anaenda kuchangia harusi, mtu anachukua mkopo anaye ashone tu sare ya kwenda kuvunja kikoba. Kwa mwisho wa siku ile mikopo inageuka kuwa madeni na yale madeni yanakuwa ni mabaya. Kwa hiyo mkopo sio mbaya, inategemeana na lengo. Kwa kama unachukua mkopo, chukua kwa ajili ya kwenda kuzalisha. Ndio.
Amina, hapo kwenye vikoba, maana ndo tuko mwisho wa mwaka, vinavunjwa sana sasa hivi na kwenye huko kuna kukopeshana, lakini wengi wanapoingia huku wanakuwa na malengo. Ni vipi na hao pia unaweza ukawapa elimu wa masuala ya fedha, wajue namna ya kuzitumia ili inapofika muda wa marejesho basi usiwe mkopo mbaya kama alivyotuambia Kelvin.
Kwanza ndo mwezi wenyewe huu, kwa hiyo tuwaombe kwanza kina baba waje taratibu, sababu tunapendwa kweli kweli
Mdogo mdogo.
Baba anaongezeka, tunaweza sema hivyo.
sana, kwa sababu tunaenda kuvunja. Lakini kwenye vikoba, mimi actually navipenda sana vikoba kwa sababu Kama tulivyosema, nia yako na lengo la kuwa kwenye vikoba ni nini? Na tukirudi nyuma kabisa kwenye ile wazo la kuanzishwa vikoba, ilikuwa tu sio pia kumpatia tu mtu pesa alafu akaenda. Kuna elimu inatakiwa itolewe mule kwenye vikoba, kuna kufuatiliana. Wewe tulikwambia hata tukienda kwenye mavijijini kule ambako ilikoanzia kwamba wewe tulisema tunakukopesha pesa ukanunue ng'ombe ufuge. Tutakuja nyumbani, tutataka tumuone huyo ng'ombe yuko wapi. Kweli umenunua, umemnunua kwenda. Kwa hiyo tunasema katika haya madeni, kwa sababu kwanza unapewa mara tatu ya ulicho nacho. Kwa hiyo pia una kazi ya kuweka fedha kule. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ile ni kama njia pia ya kufanya nini? Ya kufanya saving, ya kuweka hizo akiba, maana si unaweka hela yako. Then baadaye ndio unapata mara tatu ya kile ambacho unacho, au kutokana na ambavyo wenyewe mtakuwa mmekubaliana. Ila cha msingi sana kwenye vikoba, watu watumie fedha wanazozikopa kwa malengo waliokopea. Mtu pale anakuja kuwaletea wazo kwenye vile vikao vya kila mwezi tunaokutana, anakwambia nataka nikafanye, sababu lazima mumuoji kidogo na maendeleo na maendeleo na maendeleo. Anachukua kunyana kwingine kabisa. Na sisi tulimpa kwa sababu tuliamini yale maendeleo yatamsaidia kupata marejesho. Ila kule alikopeleka ni kwamba imeenda kuisha na hakuna kitakachozalishwa. Maana yake hakuna marejesho. Ndio mgogoro una
Amina na Kelvin, natamani kwa dakika zilizosalia mtuambie sasa ni vipi mtu afanye wakati anaenda kuianza 2024 insha Allah aweze kuyatimiza yale anayoyatazamia. Nini afanye mtu huyu?
Okay. Huyu mtu kwanza aangalie new history ni nzuri, huu ambao tumeumaliza ni kwa tathmini yake mwenyewe, kwa sababu ndo anayejifahamu, anafikiri ni nini kilimfanya.
Tunajidanganya.
Okay, lakini sasa ndo tushawaambia waache kujidanganya, kwa sababu tathmini ya kweli itatoka kwako wewe mwenyewe, kwamba mimi nilifeli hapa na hapa na hapa, labda nilikimbilia mabiashara nisiyoyajua, kama alivyosema Kevin, nimeenda kuwekeza, kumbe watu kesho ofisi imehama, nimerudi sijakuta ofisi. Kwa hiyo kaa angalia ni wapi ulikosea, alafu weka nia ya kurekebisha kule, lakini tusiache kuandika malengo yetu chini, alafu tuyagawanye na tuyapatie muda, kwa sababu ni vizuri na tutaweza kukamilisha malengo yetu hata kama listi ni ndefu kiasi gani, lakini sio yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tutaanza kidogo kidogo kidogo, na yaweke kwenye magrupu, kwa sababu kuna malengo ya muda mfupi, ya muda wa kati na muda mrefu. Usiku leo ujenge nyumba Goba ya milioni 30 50, na kati tu unakaa chumba kimoja. Kuna hatua.
Naam, kuna malengo ya muda mfupi, wakati na muda mrefu.